Hapa mimi nilikuwa navaa miwani, mke wangu alikuwa anavaa miwani, binti wetu alikuwa anavaa miwani, yule pale alikuwa anavaa, yupo mwingine Mponjoli alikuwa anavaa miwani, wote tulikuwa tunavaa miwani. Huwezi kusoma bila kuvaa miwani, huwezi. Basi ilikuwa mbaya zaidi, huyu hapa ndio alikuwa kinara. Yeye miwani si kusoma tu, yeye hata akivua miwani kama alifanya chochote, basi kichwa kinamuuma, ni lazima avae miwani. Yaani hii shetani kwa kweli itupiga sana sana, sio kidogo sana. Akilala mpaka usingizi ukiji ndio miwani ndio pembeni, hapo ndio mwisho wa miwani. Hakika shetani alituumiza sana. Si miwani tu, mimi na huyu nilikuwa mwanzo, huyu ndio ilikuwa shida kwenye meno. Yeye alishang'oa zaidi ya meno matatu hapo. Mimi nikawa namcheka sana. Baadaye akaanza na kwangu kuniuma. Ikaanza ile shughuli. Kwa nikahangaika, nikaenda mpaka kule hospitali, nikamwambia fanyeje? Ning'oe. Sasa nilikuwa namcheka ule, itakuwaje ning'oe tena? Hapana. Sasa mdogo wangu, bahati nzuri mdogo wangu yuko pale rufaa pale, nani pale hospitali ya mkoa, yeye ndo mkuu wa kitengo cha meno. Akasema hapana, tutaziba tu hapo kwa meno lako, halitauma. Haya, huku na huku meno kaanza tena, ndio akaniambia kuna dawa. Dawa si unaita nini, kuna tu unaita ndura ndura tu. Ndura tora zile. Ukichemsha zile ukaweka na kitambaa mamoto, wadudu wanatoka, lakini hamna, haikutoa. Ikaja wengine akasema kuna dawa fulani Colgate, ukitumia Colgate ukapaka pale maumivu yanaisha, hamna. Ikaja sasa akasema sasa tumia kichina, mkojo sikutumia, tumia kichina, tumia kichina, nikatumia kichina, hamna. Haya, ndipo sasa mnaweza mkaenda, mnaweza karudi watu wa Mungu, mnaweza mkarudi. Ndipo sasa Mungu akaruhusu sasa, akaruhusu tendo litendeke kwangu mimi ambaye nilikuwa nambishi. Kwa sababu mimi kwanza kusali nilikuwa sisali. Sisali, watu wanasali wa familia. Mimi kwamba sio niende kanisani, labda tuseme labda mara moja kwa mwaka na litokee. Hata kwenye harusi sisali, kwenye harusi tunaenda kunywa pombe tu, unaenda kusali wapi? Haiwezekani. Sasa Mungu aliporuhusu huu mguu huu, namshukuru sana Mungu. Aliporuhusu Mungu kugonga huu mguu kuvunja huu hapa. Yaani hapo sasa ndio ikaanza. Wengine kasema uende Malawi, wengine uende Sumbawanga, wengine uende Tanga kwa waganga wa Kenya. Nini umerogwa, hakuna njia nyingine. Sasa nadhani wewe ulikuwa shuhuda pale ofisini kwetu, walikuwa wanasema nimerogwa, kuna watu wamekuroga. Maana kwamba wewe bila kutumia dawa huwezi kupona. Nikahangaika, nikahangaika, mtu mmoja namshukuru OCD, japokuwa yeye anachenga kidogo, lakini kidogo alikuwa na ufahamu wa kimungu. Tuseme Mungu alimpitia katika kinywa chake na akasema usiende kote ule, wewe muamini Mungu tu utapona. Nikasema sawa. Ndipo nikakubali kufanya operation na kufunga vyuma kwenye mguu wangu. Baada ya hapo sasa nimetoka sasa, namna gani mguu wangu kupona? Sasa kile nikijaribu kufanya mazoezi, huyu binti wangu yeye ndo alikuwa daktari wangu. Nikifanya mazoezi kidogo tu, jipu linavimba, linainuka pale jipu. Kwa hiyo nikiwaambia kule akasema subiri, ukikamua endelea kufanya mazoezi hivyo. Kwa ikawa unakamua, unakauka, unafanya mazoezi, unakamua, unakamua, linakauka, unafanya mazoezi. Baadaye nikaondoka, huyu nikamwambia bwana, nilipata sehemu kuna nabii mmoja yuko Arusha huko, nasikia anaombea watu wanapona. Akasema huwezi kupona wewe. Hapana, ule anaitwa TB Joshua. Huwezi kupona wewe mke wangu sasa. Huwezi kusafiri kule na mguu hapa mpaka upone ndio uende. Sasa mimi nikamfikiria nitaponaje sasa? Nitendaje kule na mguu? Nasema mpaka nipone. Nikitaka kufanya mazoezi jipu linainuka. Unavimba. Nakamua binti wangu yeye anikamua, alimaliza kukamua, natulia. Umekauka, nifanye tena mazoezi, jipu linainuka tena. Nikasema sawa, sio issue. Nikamtoroka, nikaenda kule stendi, nikakata tiketi, nimemaliza kukata tiketi, kesho usiku saa ngapi? Saa 3, saa 4, kama bwana mimi kesho ninaondoka Arusha. Nimepata kule nabii anaenda kuniombea napona. Haya, nikaondoka nikaenda kule kwa nabii. Nikafika Arusha. Nimefunga siku mbili, sijajua, sijaambiwa hata kufunga, nimefunga kwa lazima ile kwamba ili fanye nisiende chooni. Kwa sababu kupanda pale nilipandishwa, nitashukaje sasa njiani? Maana nifunge nisile ile usiku, kesho yake safari nifunge tena. Nilifunga siku hizi mbili kavu. Mnasema kufunga na kimiminika, sio kavu bila kuambiwa, kufundishwa na mtu. Acha bwana, shetani anafundisha. Nikaenda Arusha, nimefika Arusha pale, nikaenda huko kanisani. Nimefika kanisani siku ya kwanza ile, nimefika Ijumaa, siku ya kwanza Jumapili, ngoma ikaanza, anaombea, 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 anaombea. Akifika kwangu mkono naruka. Mwanangu, nikasema kuna nini hapa? Imeruka hiyo. Sasa siku ya kwanza Jumapili, ola. Tukakaa.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano ibada nikaenda tena. Ngoma kufika kwangu tena ikaruka. Ikabidi niwaulize wale jamaa kuna nini? Baadaye kumuuliza ule nani nabii akasema, mimi nisiwaambia na Mungu bwana. Sikuombei. Nikafikiria hapa kuna ujanja. Hapa wanapona sasa nimepona hapa. Hapa kuna hapa. Hapa ngoja. Ngoja nivumilie, sema vumilia tu. Haya, nikavumilia hiyo Jumatano kwenda Ijumaa ora. Sasa bwana nibatizeni mimi nende zangu. Sawa, tukaondoka kwenda kwenye maji zamishwa mle, nikazama, nikarudi baadaye. Nachomshukuru yule pamoja kwamba kuniombea na nini, lakini jambo moja aliloniambia, hilo tu ndo namshukuru. Ubaya wake wote pale ndo unafutika. Kwa sababu aliniambia jambo moja wakati anahubiri, akamba nyinyi mnaenda mbali huko huko pembezoni huko. Ukitaka kujua kwamba hapa Mungu yupo, cha kwanza ubatizo. Ukiona ubatizo ule wanachukua hivi maji wanaweka hapo, ujue wewe pale hamna Mungu. Yaani uhitaji tena kuuliza ikoje. Yaani akakuwekea maji kwa jina la Baba, la Mwana, ondoka, ondoka, ondoka. Nikasema hiyo tiki mwanake pale nilipo sio sahihi. Mimi Mluteri, mimi nilikuwa Mluteri, watoto wangu wa Luteri, ndugu zangu wa Luteri, kuna nani hapo wachungaji, kuna maaskofu huko huko. Ndio tumezaliwa huko. Kwa nikasema hapo tayari kosa. Moja hiyo. Sasa nikaja, kule nitafanyaje? Kule ngoja nikatafute kanisa. Nikafika sasa, nimerudi. Nimefika hapo sijafanya chochote zaidi ya ubatizo, hakuna kitu hapo. Kidonda kiko pale pale. Ngoma inawaka iko pale pale, moto unawaka. Nimefika hapo sasa, kwa kuwa alifundisha cha kwanza ubatizo, cha pili sadaka. Ukiona ukiingia kwenye kanisa hilo wanalilia sadaka kama wamefiwa nazo. Mwanangu, ujue kwamba hapa hayupo Mungu. Haijalishi hata kama ubatizo ni wa kuzamishwa, Mungu hayupo. Hayupo. Yaani kama umefika tu pale, mtolee sadaka Mungu. Mtolee Mungu sadaka. Ana haja nazo Mungu, kaja Mungu gani huyo? Mungu ana haja na sadaka, alikwambia wapi? Hana sadaka, hana haja na Mungu. Hiyo ya pili nikasema sawa. Ya tatu akaizungumzia habari za nini? Habari za hiyo si kipaimara na nini na nini. Sasa tayari hiyo kipaimara na komunio si na nini tayari iko kule kwenye ya hivi. Kwa nikasema maana yake kipaimara, komunio na hapa maana yake ni kitu hiki kimoja. Kwa tayari nikawa nimeondoka. Kwa nilipokuja sasa nikagundua tu.